In the church, they preach the word, but they don't believe the word they are preaching.
Wachungaji wanaorudi nyuma wanazidi kuhubiri. Kuna wachungaji wanaohubiri neno la Mungu lakini hawaliamini.
I don't believe that the writings on the wall,
Siamini ule mkono ulioandika ukutani
which was to unknown God,
kwamba ulikuwa yale maandishi yaliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana,
was done by a Sunday school child.
Si maandishi kama
Was not done by a Sunday school child.
haikuwa ni kwa ajili ya watoto wa Sunday school,
Was done by a church elder.
ilikuwa ni kwa ajili ya wazee wa kanisa.
Was done by the pastor.
Iliandikwa kwa ajili ya wachungaji, iliandikwa kwa ajili ya kiongozi.
Was done by the leader himself. And say, I serve you, I pray to you, I worship you, but I don't know you.
Nimeona naomba na kuombea na kuabudu, lakini bado unamwabudu mtu usiyemjua. Kweli inawezekana?
Hallelujah.
Haleluya.
We need to come to a place
Tunahitaji kuja katika
where we say, I know him.
mahali ambapo tutasema tunamjua.
I know I don't care what happens.
Haijalishi nini kinatokea.
The devil may do his worst,
Unajua shetani anaweza akafanya vitu vibaya, lakini namjua yeye
but I know him, and I am persuaded that that which he has promised, he will bring it to pass.
na nimemfuata. Yaani kila alichoahidi atafanya yatokee.
We live in a time where people are in the church, but they are still hoping for something
Tunaishi katika nyakati wakati ambao watu walioko kanisani ambao tayari bado wana kiu ya kuhitaji vitu fulani,
because the world is preaching.
kwa sababu ulimwengu,
In the church we are preaching,
kwenye ulimwengu unahubiri na kanisa linahubiri,
but there is no real manifestation of God's glory where we have an encounter and we see him right in our lives.
lakini bado hakuna udhihirisho wa kimungu ambao unatakiwa kuonekana sasa katika maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We need with our children,
Tuna pamoja na watoto wetu,
because sometimes we leave our children aside.
wakati mwingine tunawasahau watoto wetu.
The Muslims, they go to the mosque with their children.
Waislamu wanaenda msikitini na watoto wao, wanafanya wote ni
When they say, they do it together. But when we pray, we leave our children.
Sasa tunapoacha watoto wetu
When they are sick,
wanapokuwa wanaumwa,
even before we lay hands on them and rebuke sickness, we send them to the doctors. When they are not healed, they become hopeless.
sasa kabla hatujanyosha mikono yetu tuwaombee wakati wanapoumwa, tunakimbilia kuwapeleka kwa madaktari.
Do you know when you leave a child in the hopeless situation, they have social media,
Unajua, unapomwacha mtoto wako mbali na wewe, kuna mitandao,
they have internet, they can Google.
watagoogle,
If I have a problem like this, how can I solve it?
wanauliza Google watatuaje matatizo yao.
They ask ChatGPT.
Hawamuulizi Mungu, lakini wanauliza GPT.
They ask TikTok.
Wanauliza tu TikTok,
And TikTok will lead them to the Sangomas.
na TikTok itawaongoza kuwapeleka kwa waganga wa kienyeji.
And you will find that your child who was brought up by the Bible now believing otherwise.
Unaweza kukuta sasa mtoto ambaye amelelewa na kukua akifundishwa Biblia, lakini anaishia kufuata mambo mengine ya ulimwengu.
Why? No personal encounter. No personal encounter.
Hapo hakuna ile kumkaribia Mungu.
One day, the Spirit of the Lord spoke to me.
Siku moja. Siku moja Roho Bwana alizungumza na mimi.
And he said, share your encounters with your children.
Akaniambia niwakaribie watoto wangu.
I sat down with them,
Nikakaa nao.
young as they are,
Ni watoto kama walivyo.
explaining my journey with God,
Nikaanza kuwaelezea uzoefu wangu na Mungu,
the encounters I've had with God,
mambo ambayo mimi nimekutana na Mungu,
the reason why I cannot turn to any other faith no matter what.
Yaani na kuwaelezea kiundani kwamba kwa nini siwezi kufuata mambo mengine hata kama mazingira na hali hainiruhusu.
You know, when you cannot turn to another faith,
Kama huwezi kugeukia mambo mengine,
but what about your children when things are hard?
vipi kuhusu watoto wako wanapokutana na mambo magumu?
What about your children when money is not coming? What about your children when other children are busy floating money and say, you see, we have money.
Vipi kuhusu watoto wanapokutana na watoto wengine? Na watoto wengine
What we are saving is giving us money. What we are doing is bringing money to us.
na
What will keep them firm in the faith? What is it?
unajua pale watoto ambapo wanapambana, wanaona wengine wakitengeneza fedha na mawazo yao yanakuwa kule.
Sometimes those of you who are here who have an encounter with God,
Wale walio wachache walioko hapa wanatakiwa kuwa wakutana na Mungu.
please have a moment one day.
Hebu uwe na wakati na Mungu, kaa na watoto wako,
Sit with your children. Let your children know what God has done in your life.
watoto wako wajue kila ambacho Mungu anafanya,
Because what God has done, your encounter
kwa sababu Mungu amefanya, kwa sababu ushuhuda wako ni utajiri, ni urithi kwa watoto wako.
is a legacy in the family. One day your church should stand and say,
Kuna siku kanisa lako litasimama
I'm in pain now, but to the God who once healed my mother, to the God who once provided to my father, to the God who once opened the door when life was tough for my family.
na kusema kwa Mungu wa mama yangu, kwa Mungu wa baba yangu, kwa Mungu ambaye wakati fulani walifungua milango, watamuuliza huyo Mungu na kusema uko wapi?
Where are you? Show up. Show me your glory. Show me your glory.
Anionyeshe utukufu wako.
I'm standing face to face with shame.
Anaongea naye uso kwa uso.
My friends are laughing at me. My friends are laughing at me.
Maadui zangu wananicheka.
Where are you, O God of glory?
Wewe uko wapi Mungu wa utukufu?
Show up and take my shame away.
Hebu onyesha utukufu wako.
Your encounters
Kumkaribia
are legacy for your family.
ni urithi wa familia yako.
Sometimes your children need to know
Wakati fulani watoto wako wanahitaji kujua
what has happened in your life
kile nini kilichotokea
beside that which happened in the church.
kile kinachotokea kule kanisani, kando na kile kinachotokea kule kanisani, watoto wako wanahitaji kile kinachotokea kwenye maisha yako.
Because some of you here, you were crying tears,
Wengine tunalia na kumwaga machozi,
and God has wiped away those tears.
na Mungu anapangusa machozi yetu.
And do you know that Satan has a tendency of bringing same thing over and over again in the family?
Unajua wakati mwingine shetani ana muda wa kuleta mambo mabaya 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 tena na tena.